Kwa inamaanisha nini? Mtu akiwa ni mwema, ina maana popote alipo, kwake ni kama nyumba ya pumziko, kwake ni ulinzi na usalama, kwake kuna tumaini na pumziko. Na kwa sababu hiyo, ukitenda mema, maana yake unafanya huyu mwanadamu apate ulinzi, apate usalama, apate pumziko, apate kutumaini. Hiyo ndiyo maana ya good, wema. Sasa leo ukiangalia, leo tunapoifanya na ikoje, unafanya hivyo kwa sababu ndivyo ulivyo, haufanyi ili upokee. Ngoja niwape mfano. Unajua kwa nini watu wengi leo wanasema mimi nilitoa kadi yangu ya harusi bwana, usipofanya hivyo hawatanichangia na mimi. Sasa mtu anasema yule ni mwema sana, yule huwa anatoaga michango. Si mwema huyo, hajajitolea ng'o, amewekeza, ni ATM. Wema uko hivi, unafanya bila kuwa na personal benefit, iwe ni psychology, iwe ni physical, iwe ni whatever. Yani unachofanya sio uje upokee tena baadaye kutoka kwake, never, ila ndivyo ulivyo. Yani haufanyi kwa sababu hii na hii, no, uko hivyo na hauwezi kuwa tofauti. Sasa ngoja nikurudishe uone Mungu jinsi alivyo utaposema Bwana ni mwema kwa watu wote, onjeni muone Bwana ni mwema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, hakuna mwema isipokuwa yeye pekee. Nini maana yake hiyo? Mambo matatu yanayokusaidia wewe na mimi kujua. La kwanza, Mungu ni mwema kwa ajili yake mwenyewe na kwake mwenyewe. God is good by himself for himself. Yeye ni mwema kwake mwenyewe. Tafsiri yake ni nini? Wema kwake sio sifa ya kitabia, bali wema kwake ni asili. Hajaanza kuwa Mungu ndipo akawa mwema, ila ni mwema kama alivyo Mungu, ni asili yake. Huwezi ukatofautisha yeye ambaye ni asili yake halafu ikawa tu ni kitu cha kisifa. It's not a quality, ni nature yake. Ndio maana ni mwema kwake mwenyewe na kwa ajili yake mwenyewe. Jambo la pili, Mungu hafanywi kuwa mwema kutoka kwa kiumbe. Naomba nisikize vizuri hapa. Kuna wakati fulani nikifanya kazi ya Bwana, nikatoa mali, nikatumika kwa vipawa na talanta, huwa ninadhani imemfanya Mungu awe mwema upande wangu kwa sababu nilichokifanya. An inferior creature can never add anything good to the goodness of God. Yaani kiumbe ambacho ni inferior, dhaifu, kilichoumbwa hakiwezi kuongeza ama kuweka chochote ili Mungu awe mwema, kwa sababu ni mwema kwa asili na ni mwema kwake yeye mwenyewe. Na unajuaje? Wewe nikueleze. Unaposoma ile Mwanzo 1:31 inasema hivi, Mungu akaona ya kwamba kila kitu alichokiumba tazama ni chema. Yaani ni hivi, kwa sababu ya wema wake mwenyewe aliumba vilivyo vyema. Halafu leo wema wake uliofanya aumbe vilivyo vyema, halafu leo mchungaji Semba eti kwa kufanya kazi ya Bwana na kujitolea, halafu apate wazo la kusema nadhani Mungu hapa atakuwa mwema kwa ajili yangu. Ni kwa nini? Kwa sababu nimefanya 1, 2, 3. Ndio maana yule Farisayo aliposema ninafanya hivi, ninatoa zaka, ninafunga, ninafanya, Yesu akasema mjinga sana yule. Hakupokelewa ng'o, kwa sababu anafikiri kwa yale kutenda yale yanayotoka na Torati, anadhani yanamfanya Mungu awe na mwelekeo wa wema kwake. An inferior creature adds nothing to the goodness of God. Hakiongezi wema wowote kwa wema wa Bwana. Yaani anachosema ni hivi, usifanye lolote jema ukadhani uta-attract wema wa Mungu kwako. Akupatie kazi, afanye hivi na wewe, akutoe kwenye ugonjwa, anyanyue uchumi. Kwa kuwa ninamtumikia, ninahubiri, ninaimba, najenga makanisa, natoa zaka na sadaka, natoa michango. Sikiliza ndugu zangu, usifanye hivyo ukidhani utafanya Mungu wema wake sasa akumwagie. We add nothing to the goodness of God. Jambo la tatu inayoeleza ni hivi, uovu hauharibu wema wa Mungu. The goodness of God cannot be impaired by evil. Huwezi ukaathiri Wema wa Mungu kwa uovu. Uovu haukuathiri chochote. Sasa sikiliza kitu cha pekee. Baada ya dhambi kuingia, tulitazamia Mungu asiwe mwema. Lakini Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. The goodness of God. Yaani wakati dhambi imeingia, wema wake ni kama ndio unakuwa demonstrated zaidi. Yaani dhambi haiwezi kabisa kuharibu wema wa Mungu. Ndio maana mtu yeyote anayefanya dhambi asije ibilisi akamwambia hivi, wewe kwa sababu unafanya dhambi Mungu sio mwema kwako. Never. Hakuna. How sure are you? Yesu anasema kwenye ile Mathayo 5 aya 44 mpaka 48 inasema, sikilizeni anayoeleza, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Alafu akimaliza hapo anasema, Bwana ndivyo baba yenu alivyo mwema. Anafanyaje? Huwanyeshea mvua wema na waovu, huangazia jua wenye haki na sio na haki. Akisha akasema, ikiwa ninyi mtafanya mema tu kwa hao wanaotenda mema, mna kitu gani cha ziada mnachofanya? Ikiwa mtawasalimia hao wanaowasalimia, mnafanyaje hicho? Maana hata watoza ushuru na wenye dhambi wanafanya hayo hayo. Nipe nikupe, mpenda anayekupenda, asiyekupenda achana. Huo sio wema wa Mungu. Yesu anachoeleza ni kama Mungu angelikuwa ni mwema kwa wema peke yake, asingeleta mvua kwa mashamba ya waovu, wasingeivisha chochote. Kama Mungu angelikuwa ni mwema tu kwa wenye haki, asingewaangazia jua. Dar es Salaam linawaka, Mbeya linawaka, huko linawaka, na kwa sababu ya manufaa ya matumizi ya jua, unaona mimea, unaona shughuli za kibinadamu zinaendelea, nuru tunaona. Na anafanya hivyo kwa wema na wasio wema, wenye haki na wasio haki. Anasema na ninyi vivyo hivyo fanyeni hivyo, maana ndivyo baba yenu alivyo. Unafanya mema si kwa sababu unafaidika. Mungu anatutendea mema na hana personal interest. Hakuna chochote tunamfaidisha Mungu, la, ni kwa sababu alivyo mwema peke yake. Na sasa sikiliza, kunahitaji kujitolea. Kwa nini? Kwa sababu Yohana ameandika ile waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 anasema, ndugu zangu, kama vile ambavyo Mungu alitupenda sisi, Yesu alitupenda sisi, akatoa uhai kwa ajili yetu, vivyo hivyo na sisi tumepaswa kuwapenda hao ndugu na kutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. As he did, so is with us. Yani ni kitu cha ajabu, anasema kama yeye alitoa uhai, nasi tunapaswa kutoa uhai. Not money, not talents, not wealth, not whatever, but life. Yani haumfanyii mtu jema sio upate, no. Yani unafanya ili aweze kufunikwa, ahifadhiwe, aweze kupata usalama, awe na ulinzi. Na unafanya hivyo kwa gharama, kwa kuwa Mungu alitoa kwa ajili yetu. Na ndio maana Petro ya kwanza 3:16 pia inaeleza kama kuna watu watanenewa vibaya, wayaonapo matendo yenu mema walitukuze jina. Yaani maana yake unatenda mema halafu unasemwa vibaya na uliowatendea. Na unajua watu wengi wanaumia, unajua nimefanya hivi lakini ndio amenigeukia hivi, ananifanyia hivi. Petro anasema furahini mnapotendewa mema mabaya, wakati ninyi mnawatendea mema. Watakapoyaona yale mema, wazima watathibitika kwamba Mungu wao ni mwema. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hawatakubadili kwa sababu wanakutendea mabaya. Mabaya hayatibadili sisi, maana ndivyo ulivyoumbwa kwa Yesu Kristo kuwa na mema. Na ili ujue ya kwamba huo ni wema hasa upi, Biblia inaeleza ule mfano siku ile kwenye siku ya Jumanne wa juma ambalo Yesu alikamatwa akauawa, kwenye ile mfano wa kondoo na mbuzi. Sikiliza alichokisema. Alisema kwenye ile aya 34 Mathayo 25, akasema atakapokuja atabagua. Alafu akasema kisha atawaambia walio mkono wa kuume, njoeni mliobarikiwa na Baba yangu. Naomba usikilize vizuri, mbingu hazijawahi sema chochote. Sasa ni nini? Nalikuwa na njaa, ulinipa chakula. Nalikuwa na kiu, ulininywesha. Nalikuwa uchi, ulinivika. Nalikuwa mgeni, ulinikaribisha. Nalikuwa kifungoni, ulikunijia. Nalikuwa mgonjwa, ulikuja. Ametaja mambo sita. Na yale mambo sita yote ndio anayosema ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Sasa sikiliza, sisi leo baraka tunazoimbia nazo na kucheza nazo ni afya, magonjwa, uzao, Ajira, hela. Naomba usikilize vizuri, Yesu anataja tofauti. Waliobarikiwa ni nani? Walitenda mema kwa watu.